Jamaa, alhamdulillahi rabbil alamina, tushanzika mwenzetu kwa usalama na amani na tushampunzisha, tushansitiri. Lakini tuendeni mbele turudi nyuma, maana huyu mwenzetu hatujui kama kanaangukiwa ni jitikavu, na wala hatujui kama kampigwa gari, na wala vile vile hatujui kama kanaingia kwenye kisima kirefu. Kifoche chatusikitisha na kifoche chatuumiza akili, hatujui kanaondoka katika mazingira gani. Au wasemaje Mishaibu?
Mawazo yako sasa na mawazo yangu yani yamefanana kabisa. Sasa na kusema kurwa na ndoto jinsi tulipofanana. Mimi mwenyewe sijawahi kusikia katika kijiji chetu kufariki tukio kama hili, sijawahi kupuma. Sasa wanakusema nsoko analitena likolo ya ngomba. Tembo hawezi kulala kwenye shamba la karanga, lazima utaonekana. Ndio nifahamu vizuri.
Sikuelewa.
Ndio maana mimi kila nikiangalia darumini hizi, darumini ambazo ninazoziangalia hapa katika kijiji chetu, si bure, patakuwa pana mkono wa mtu. Kweli nakwambia, hapa patakuwa pana mkono wa mtu, si bure. Si bure kabisa.
Maguo.
Naam.
Najua tokea udogoni kwangu hichi kitu mimi sijapata kukiona wala sijapata kukisikia katika kijiji chetu, lakini mara hii imekuwa ni maajabu kwangu makubwa. Itakuwa pana namna, haiwezekani kijiji chetu kina maafa kama haya.
Aliyeua kwa upanga naye atakufa kwa upanga.
Una maana gani?
Neema, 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 Ndiye atakayejibu majibu haya.
Subhanallah min zalika. Oya we, oya we, oya we mwanangu we, oya we, hoya hoya nakuita mwanangu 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 kampeleke hoya mena kwa dawa ina kwa zulu kongo ndako kwa kunrudi hoya we, oya we. Eja mafungwa lango mpite we mpite we, simba nkali waja. Fungwa lango mpite we mpite we, simba nkali waja.
Fungua lango nipite we nipite we, simba mkali waja.
Oya we, fungwa lango mpite we mpite we, simba nkali waja.
Fungua lango nipite we nipite we, simba mkali waja. Fungua lango.
Jamani, tunachokitaka kukifanya hapa ni suala la hekima la kufanya tandiko ndani ya nyumba hii. Mnisikia?
Ndio.
Kwa sababu akuindae na wewe ujifunge uweze kukaa kwa amani. Sasa yule mtu mliyemuona juzi si mtu wa kawaida, na mtu kama yule tunachomhitaji sisi kuweza kufanya tambiko ndani ya nyumba hii, ili atakapokuja tuhakikishe kanaingia kwenye mtego. Sawa sawa, eh? Kwanza la kufanya tumbarikini huyu mnyama.
Majini wa majini, Subiani, Ruhani, Rubamba. Leo ndo siku ya kufanya sisi matambiko. Najua simba mkali waja. Kama we simba mkali waja, leo sasa sie tuko wazi kufungua mlango.
Ndio.
Sio ndo magwiji ati wa magwiji wa enzi katika kijiji hichi.
Ndio.
We simba mkali. Sasa kama we simba mkali, leo ndo tunafanya tambiko. Najua kwa tambiko hili kama hutaweza kupita huko ndani. Kulu tantamate mantetele mwana wa Kingwase. Sasa tuko tayari kufanya tambiko.
Kwa hichi tulichokifanya hapa, naamini wazi hawezi kutushinda. Fungua lango nipite we nipite we, simba mkali waja wewe.
Lango mpite we mpite we, simba
Fungua lango nipite we nipite we, simba mkali waja.
fungua lango mpite we
Fungua lango nipite we nipite we, simba mkali waja.
fungua lango mpite we mpite,
Fungua lango nipite we nipite we, simba mkali waja. Fungua lango nipite we nipite nipite we nipite we, simba mkali waja wewe. Fungua lango nipite we nipite we, simba mkali waja. Fungua lango nipite we nipite we, simba mkali waja. Fungua lango nipite we nipite we, simba mkali waja.
simba lango
Fungua lango nipite we nipite we, simba mkali waja.
Fungua lango nipite we lango we. Simba kali waja. Aya. Fungua lango nipite we nipite we. Simba kali waja. Fungua lango nipite nipite we. Simba kali waja. Aya. Fungua lango nipite we nipite we. Simba kali waja. Fungua lango nipite we nipite we. Simba kali waja. Fungua lango nipite we nipite we. Simba kali waja. Huyo we. Fungua lango nipite we nipite we. Simba kali waja. Aya.
Faranga weye. Tunataka kumwachilia huyu.
Ndio.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Tunakuachilia weye Faranga, uwe sadaka ya wale majini majini wakamtafune yule jini mzuru watu. Haya, nenda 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 nenda, hakuna kula, si sadaka wapata kidogo eh? Wapata kidogo. Haya, chopoka chopoka, mosi kwa mosi, usijerudi leo nyumbani, sikutaki lewe, uwe sadaka ya wote. Nenda. Hapo huwezi pita hata siku moja. Sisi tumfanya haya makusudi kwa ajili yako tu, lakini hapo huwezi pita na wala huwezi kutuzuru. Msikia? Sasa tuna masharti, na masharti yetu ukiyazingatia na ukiyafuata tutakubaliana. Unisikia? Masharti yetu tukiyatoa, tukikubaliana, tutakubaliana. We huna jinsi, sie ndo wanadamu. Unisikia? Sie ndo wanadamu na sie ndo wenye vilinge. Nyeni kuwatuma tu basi, hakuna jingine. Tukukubali tukutume, ukubali sisi uwe mabwana wako.
Sisi tutakupa ng'ombe, vijikuku, mbuzi na mradi uingie kwenye ngome yetu. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kama hutaki kuingia na sisi, kukubaliana nasi, basi kitakachokukuta katika ngome hii utajuana nacho. Sisi ndo waanzilishi na sisi ndo wenye kijiji.
Kaondoka.
Siendi oh, siendi leo, naogopa mkoba wa wanga njiani. Siendi oh, siendi leo, naogopa mkoba wa wanga njiani. Siendi oh, siendi leo, naogopa mkoba wa wanga njiani. Siendi oh, siendi leo, naogopa mkoba wa wanga njiani. Siendi leo, siendi leo. Siendi oh, siendi leo, naogopa mkoba wa wanga njiani. Siendi leo, naogopa mkoba njiani. Siendi leo, naogopa mkoba wa wanga njiani. Siendi leo, naogopa mkoba wa wanga njiani. Siendi.
Nini tatizo?
Nakupa onyo la mwanzo na la mwisho. Endapo nitaenda tena kule nikashindwa, sio huyu tu, na wewe pia utafata.
Twatilia buhuri hii. Nyie nyote majini ya kijiji hichi. Kijiji hichi kina wanajini walioteuliwa kwenye panga na kwenye mizimu. Twataka mtudhibitie huyu mjakazi, maana ishakuwa gumzo kubwa kwenye hichi kijiji. Au wasemaje?
Sawa sawa.
Ndio.
Ko anapofukuzwa na jogoo mara nyingi hukamatwa, lakini anapofukuzwa na binadamu huenda kondo.
Ndio. Ndio.
Huenda kondo.
Ndio.
Sisi ndo wakubwa katika uzio huu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sisi ndo ngome katika uzio huu.
Ndio.
Sisi ndo wakubwa katika uzio huu.
Ndio.
Yule mdogo tu kwetu sisi. Kwa uzio ambao tuliofanya awali, kama hatuweza kutufanikisha sisi.
Sawa sawa.
Kama hatuweza kutuua sisi.
Haya, Mbarukutoli na wewe. Ronga, ronga, ronga Mbarukutoli. Ronga. Mbarukutoli. Lete maneno. Ronga, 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 ronga.
Na kuanguka pafunge. Mtaka niacha huru rafiki yangu.
Ha?
Hivi nilivyo. Mtaka nitoa muhanga.
Hatuna maana hiyo. Siye hilo. Hatulimaanishi hivyo. Twataka kila nyumba tuifunge. Leo inaanza kwangu, kesho enda kwa Banange, kesho kutwa yaja kwako kwa Mbarukutoli. Twenda funga kwako Mbarukutoli. Nini? Kitu gani? Huyu asiwashughulishe. Huyu hawezi ingia hapo alipo. Tunaweka ngao madhubuti. Huyo hawezi ingia. Sadaka. Sasa ngoja nende chooni kwanza.
Banange. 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 Neema. Neema usifanye hivyo Neema. Wewe babako Hasani Toli, eh? Na mimi Mbarukutoli. Toka nitoke. Usinifanyie hivyo Neema. Usinifanyie hivyo. Eh? Mimi mjomba wako Neema. Usinifanyie hivyo Neema. Nione huruma. Eh? Alhamdulillah. Kaniachia.
Mjomba, mjomba usichukue maamuzi hayo. Mjomba sivie. Tunaitisha kikao cha dharura.
Kikao cha hasa kinahusu nini?
Kikao hichi kinachohusu kuna mgeni kankuja katika nyumba ya Haina Shehe. Huyu mgeni huyu ajifanya yeye ndo kila kitu ndani ya kijiji hichi, na hali ya kwamba kijiji hichi kina wazee. Unisikia? Na wazee hao wanafata mila na desturi ndani ya kijiji hichi. Wasemaje?
Inabidi Aina Shehe ndio yeye ajifanya ana mtoto pekee, si hatuna?
Yaonekana.
Nisikilizeni vizuri. Sisi ndo magwiji katika kijiji hichi. Walingala wanazungumza, wanasema kwamba zero ezana valerte kasi ezana valer tade komte numero.
Mwamaanisha nini ndugu yangu?
Zero sio namba, ila ni namba inapokamilisha namba nyingine. Na sisi ndo namba katika kijiji hichi. Sisi ndo magwiji katika kijiji hichi. Haiwezekani tu mtoto mdogo atutawale sisi. Tuna wangapi tunawatawala katika kijiji hichi?
Sawa sawa.
Maendeleo yeye, kwenye mambo ya masuala ya bunge yeye, madiwani yeye, yani kila kitu yeye. Yeye ndo msomi hao. Nisikilizeni hivi.
Banange. Maguo.
Ndio.
Mzee Kisabengo.
Naam.
Nakuheshimu sana, ila kwa hili sitolifumbia macho. La leo halingojwi kesho. Ni heri tumalize leo leo. Ndio adabu.
Sadakta.
Au mwasemaje?
Tushaungana. Limalizwe leo leo.
Leo. Wasema nini? Tusisubiri asubuhi.
Watakafanya mauaji?
Pabakie nini? Tena tuchanyikeni.
Sawa.
Alafu akapita ibilisi mbaya.
Kama mnalikubali hilo, mimi sina tatizo. Mie sina tatizo na wala sipingi. We Mbaruku Toli. Mbaruku. Sawa sawa. Sawa sawa. We Mbaruku Toli we. Wewe mtoto una akili sana. Mimi sipingani na matakwa yako. Yako hayana wasiwasi kabisa hayo. Unisikia? We una akili sana we. Mjomba, sijasababisha mie haya mjomba. Yule ameshaibu na yule mijicho ndio alosababisha mjomba. Mjomba. Yule Mbaruku Toli ndio yote kampanga yeye haya. Si mie mjomba.
Ili Lema amerudi tena. Hakuna kusaidia zaidi yako wewe.
Unamaanisha nini?
Atatumaliza.
Mjomba.
Jomba huyo. Na mabodo pwai.
Kizazi baada ya kizazi.
Farida, najua kwamba una haraka. Nafahamu pia kwamba unahisi mimi ni msumbufu sana kwako, lakini sina maana hiyo. Vipi kuhusu lile ombi langu Farida? Nateseka, napata shida kwa sababu yako. Kijiji kizima hiki wanafahamu jinsi gani ninavyokupenda, lakini kwa nini unataka kuwa mkatili kwangu? Kwa nini unashindwa kunisikiliza kitu gani ambacho nakwambia Farida? Napata tabu. Ukisikia watu wanaopata tabu sana ni mimi mmojawapo kwa ajili yako.
Nimeshakwambia mimi sasa hivi na mambo mengi sana yananisumbua kichwani kwangu. Kwa hivyo mimi ningeomba uniache kwanza.
Hapana Farida, kinachokusumbua wewe ndio kinachonisumbua mimi. Sitokubali kukuona Farida ukiwa una matatizo afu mimi nikanyamaza. Nakupenda Farida, ndio maana nipo tayari kwa chochote kile juu yako. Nataka uwe wangu na kuhitaji Farida.
Hebu naomba uniache kwa sababu siko sawa kabisa. Siku ikifika nitakufuata mimi mwenyewe.
Farida, ina maana huyasadiki maneno yangu Farida? Farida, kwa hiyo unacheka nini?
Hebu njoo zako. Mzee Roja kataka gari tatu sasa hivi. Alafu wenzo uko hapo Farida Farida macha na rangi ndugu yangu.
Babu, mambo ya Farida ya nani yaache. Na yule Roja gari za kwake mwenyewe.
Ah. Sasa njoo zako tupige mchanga huko ndugu yangu. Muhimu kazi.
Babu wewe, kwani si ameisha?
Toa mfano kwa wenzio jembe ile hapa.
Mbona unaongea sana babu?
Ah, lazima niongee, wewe unazalimisha bwana, una force. Piga kazi, piga kazi, mwanaume kazi.
Babu wewe, kwani si ndo nafanya kazi au Ah.
Sasa tuende, kwani nimekukuzuia mimi usifanye kazi? Mbona kuleta kiburi ndugu yangu? Wanawake tele kijijini wapo hapa ndugu yangu wazuri.
Yaani kunijia kibarua leo ndo imekuwa ke.
Shangazi, kwani leo hatuwezi kubadilisha muhogo bwana?
Naam.
Mimi nishachoka muhogo bwana.
Mwanangu weye. Tubadilishe chakula gani mwanangu we? Hali yenyewe ya shamba huku naiona. Huku sisi mihogo kwenda mbele ndugu yangu. Na leo utakula hiyo hiyo mihogo ichemshe tu hapo.
Jamaa hapa nacho karibu hapa. Choo kenu kiwapi mpani anzani choo kilipo?
Wewe salimia kwanza basi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nini hali? Choo nianzani choo kilipo. Saizi huko zo hali shakuwa mbaya huko.
Mwanangu mimi. Kuna nini mwanangu mimi?
Jamani.
Mwanangu mama. Mama jamani, mwanangu mimi, mwanangu.
Jamani.
Kaka, kuna tatizo gani? Mama, mwanangu mimi jamani. Mwanangu mimi jamani, mwanangu.
Jamani mwanangu, pole pole mwanangu, pole.
Mwanangu mimi jamani, mwanangu.
Mikosi, mikosi.
Eti kuna tatizo gani kaka? Hebu niambie ukweli basi.
Haiwezekani hii mikosi. Maana kama sio kitu kingine hii ni mikosi. Sio haiwezekani tumetoka mjini vizuri kufika hapo tu mabala yanatutokea.
Kizazi baada ya kizazi.
Mwanangu, mwanangu. Mwanangu, mwanangu.
Subiri. Hebu subiri basi.
Na nyie jikazeni huko mtakufa, pandeni huku juu haraka. Mtanikuta juu. Huku naambia huku kuna mbali huku. Tukateni huku njia za ndani penye mlima pale kampita bado kananichukua fyu.
Tulia basi.
Pole mama. Hamna hii mikosi, mimi nitafanyaje sasa? Wenzao tutampata vipi sisi mtoto? Tutampata kwa njia gani?
Jamani, kwani nyie mmepita njia gani?
Huku bondeni jamaa tumpita huku.
Njia hiyo saizi magharibi hii njia mbaya ile.
Tuliza. Jamaa Nyewe msitakelezana hapa. Yule kashachukua ndama jasinga kongi yani ndani msifanye masihara.
Nyamaza basi jamani.
Neema.
Si umeniita?
Ndiyo. Kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu kipo katika moyo wangu. Ila sitaki nikwambie mpaka unitabirie.
Mimi sikutabiri. Labda tu chane chane moyo wako. Na ni kitu gani hicho?
Ila ikifika siku naamini utajua ukweli wote. Nini ninachomaanisha? Mbona unaonekana kama upo sawa leo? Una nini? Na sio hivyo ambavyo nimekuzoea.
Nasikitika kukuambia hicho ninachotaka kukuambia, lakini sina budi kukuambia. Mimi nitakapomaliza mtihani nahitaji kuondoka kwenda zangu mjini. Mjomba wangu kaniambia anataka kunipeleka mjini kwenda kumalizia masomo yangu huko.
Sawa, nitakusubiri, lakini nimekuzoea.
Sawa, natumai sitokawia, nitawahi kurudi kwa sababu nahitaji kuja kukisaidia hichi kijiji.
Nitakusubiri. Unaoshanitafuna?
Pole pole, nikuone.
Sawa.
Samahani, nakuomba basi pole.
Hamna, hauna meno kuniumiza mimi. Kawaida tu.
Basi sawa, pole.
Neema, mjomba wako umeona? Neema.
Mjomba, umeniita?
Tukutane njiani.
Oho. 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 Samahani ni kidogo. Na shida yenu mweupe mweupe. Ndio mara moja tuzungumze na kufanya sana. Habari hiyo.
Mzuri.
Mzuka.
Mzuka ndo nini?
Ah, usiwe shamba kiasi hiki nawe. Mambo freshi.
Ndio.
Mambo si ndo hayo. Niambie.
Hapa kijijini wewe mgeni eh?
Nani mie? Mimi ni aliwatani hapa kijijini, wewe nitangeni. Mimi ni aliwatani, kila mmoja anitambua hapa. Kidundo Kidundo, wewe nitangeni jamaa yangu.
Mimi ndo kwanza leo nikuone.
Basi ungeni wewe. Lakini mimi hapa nishazoeleka, kila nasi anitambua hapa. Tuachane na hayo. Wajua ndugu yangu, kila nikikuchunza kuanzia kidole cha gumba mpaka nywele utosi mimi sikumalizi. Na hapa kijijini mimi sijamuona mtoto nzuri kama weye. Hata ule rafiki yule kuja na yule naona hakungi. Kwanza wewe mweupe kama jua. Eti asabu kidogo. Sasa tuyache hayo. Kusema kweli mimi nizungumze lililo moyoni mwangu. Mimi nishakupenda. Tena nakupenda kisawa sawa. Hapa nilipo na pesa zinaota kiazi. Nataka tuzitumie shirika. Halafu ishakuwa mimi kuchukua njini kuache hapa kijijini tuwache wana wanga wao. Hapa pana wanga washinda maelezo. Kuchukua njini tukale pesa huko. Kubali.
Wewe si mwenyeji hapa kijijini?
Ona narudia mambo hayo hayo. Mimi nishakwambia ni aliwatani hapa mimi. Kubali, kubali tukubali. Yale mambo yeshe.
Basi tutaonana tena. Maana nachelewa.
Haya. Lakini ujitahidi tu mambo.
Sawa.
Toto eh. Ah. Whitey. Ah. Nikuja kumpata yule. Kila nasi hapa kijijini kashakuja yule mgonjwa atakatuchukulia hawa watoto wetu. Na lazima nichukue mtoto kama yule. Aliyesimuaje yani. Jibu ni jezuri mama. Ndudi huku, ndudi zangu huku. Kati hapa.
Farida, unaona matatizo gani? Sio kweli. Muda wote nilikuwa nikikuona ni kama mtu uliyepagawa na mawazo. Kuna kitu kichwani mwako na unakificha Farida. Niambie nikusaidie. Na nilikuambia popote pale utakapokuwepo nitakuwa karibu yako. Naweza nikakusaidia kweli. Farida, utalificha hata kwangu pia? Sawa. Sitaki nikulazimishe. Ukihisi kuna umuhimu wa kuniambia, utaniambia.
Basi yeke hivi.
Jamaa mbona nitia kihujuhuju? Sasa hivi si ndio ntunge wewe. Nataka kupata ntunge huyu kwa ajabu bo. Ingwa kila siku napendezeshwa kofia ngeka hivi sivyo, hieka hivi sivyo. Hivi ndio uzuri hivi kwa sababu najificha hivi. Wanawake wenzi wakiniona napata kanitaka. Nafichanga hili kwa watu wasilione na wewe. Unaona masala mabaya. Tuyaje hayo. Muhabari. Basi ndule hati yule. Kamata salamu. Uko kwenu kunjia majini eh? Yule si binadamu hati, yule mjini tena jini nduli. Basi ashindwa kupita hapa na kutusalimia, atutunza tu basi tuona. Mbona yule jini lile kutakule juzi kwenye milima akachukua mtoto na afadhali kama yule. Mimi kwambia huko kwenu kuna maji nifanya kuchukua injini ndio katulie una mashaka.
Ila kapendeza.
Shika dabu hiyo. Kwa kushampenda yule. Usiseme kwa sababu gari kama mweupe na mimi mweupe. Nechelewa watu na mimi tena Mwarabu. Na kama ni urefu, urefu kama hule alionao yeye na mimi ningewahi upata. Sema watu walipokuwa kigaiwa vimone kwa jikoni mengi kwangura mafu. Kwa hiyo ndo unaenda yule? Basi kama unaenda ndio nenda kufuata.
Basi.
Hao ndo Samuel hapa kijijini kila mmoja mwampapatikia yule.
Hamna.
Ha. Utanikezi wapua sasa. Sasa utanikezi wapua.
Mtani nawe.
Kuna matani ya matani na kuna matani ya ukweli, haya ya ukweli. Wanaambia ni nzuri ni nzuri vipi? Huko kwa Mungu kanajalia kimo. Shana hizi ndevu na sasa nyingine. Ukikaa hapo utakuwa ujiachia achie kama hivyo.
Simu yako yapigwa.
Nani tena? Asumani. Asubiri jamaa yangu Kidigi ni hapa juu hapa na ntunke na shemegio. Himaliza takutafuta tukajaliwa eh. Haya. Ikuye hiyo hiondoka nataka nikuachie wewe hii.
Wifi, nawaza jinsi gani nitampata mwanangu. Hebu angalia, hii leo ni siku ya 4. Mwanangu haonekani tena. Hivi unafikiri nawezaje kuendelea kukaa bila mwanangu?
Wifi, mtoto atapatikana. Mtoto sio wako peke yako, wifi yangu. Ni wa kwetu sote yule mtoto. Umesikia? Nyamaza usilie. Nyamaza usilie basi. Wifi.
Kwa hiyo bado tu mmekaa mnashauriana kuhusiana na swala cha kitoto. Kitoto, kitoto, kitoto. Sasa kwa habari yenu niwaambie hivi kwamba huyo mtoto wenyewe nimeshaonana na jini sasa hivi, nimemtimua mabondeni huko. Nimemwambia hivi, usipompeleka mtoto pale ama zako ama zangu. Nakwambia nimemtimua mpaka anakosa punzi.
Hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza.
Nini?
Hivi kaka, huoni hata aibu? Eh? Yaani mtoto unaita kitoto? Hivi nafikiria wakati wa kuongea lakini? Eh? Huoni hata aibu mbele ya shemeji yako? I say.
Hiyo hiyo. Sasa wewe kwani ule unamuona bonge la mtoto au jitu zima? Mtoto mdogo ule kamchukua shetani. Sasa niwaambie hivi, mimi yule kwanza simuogopi.
Hey, ndugu yangu we.
Mimi naweza nikamuona hapa alafu mzee nikamfinya finya nikamtia ndani ya mfuko. Mara namtoa hapa napiga na ugali pale wa muhogo. Uf. Labda nikwambie shemegi, wewe usijali, huyo mtoto ataletwa. Ataletwa hapa kwa jini ndivyomuona mwenyewe. Hata na kwa sababu simuogopi, atamleta hapa mwenyewe hapa. Ushangae. Mimi mbaya. Kumbe kunguru bwana. Salafu kunguru mwenyewe. Kunguru bwana. Nacheka lakini naogopa.
Eh?
Nini tena?
Umesikia nini hivi?
Kelele hizo.
Mimi nimesikia kama mtoto mtu anaita.
Anaita?
Eh.
Hebu nyinyi bwana acheni masiara.
Shoga yangu, kila siku zikenda ukame unazidi kijijini kwetu.
Hii hali sasa hivi ishazoleka kijijini, kwa sababu haijaanza jana wala juzi. Na usitoshe jua unaliona lilivyokuwa kali.
Wewe tazama hicho kisima kilivyo, kila leo kinazidi kukauka.
Samaki,
Hilo ni kweli, mambo ya ngoso tuachie ngoso wenyewe. Vipi leo utakuja kunisuka nyumbani?
usijali kwa hilo, tutakuja kusuka, lakini nikiwahi. Ukiona kimya basi ujue sijawahi.
Sawa. Maliza kuchota maji twende zetu.
Nimeshamaliza.
Shangazi, nimekaa nimetafakari sana kutokana na hivyo vifo vinavyotokea hapa kijijini.
Naam.
Nikaona sio mbaya na shangazi yangu nikimbilie kwako. Kuna vifo vinatokea hapa kijijini na sielewi. Kafariki baba, kafariki kaka, kafariki dada, Na hivi juzi ninavyokuambia, mtoto wa kakangu kapotea. Shangazi, kama unaujua ukweli naomba uniambie.
Mimi sijui lolote. Mimi mwenyewe naona tu misiba inayotokea hapa, lakini sijui lolote hapa kijijini.
Shangazi, naomba unisaidie katika hili. Naweza nikakwambia macho yangu mimi yanakutizama wewe.
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Muda haujafika. Ukifika muda nitakwambia.
Muda gani tena unaosubiri? Eh? Kumbuka wewe ndio tegemezi langu, niambie ukweli. Kwa sababu mimi jambo mimi silijui. Naangalia tu hivi vifo vinavyotokea hapa. Nifanyaje?
Ndiyo, usijali, nitakwambia tu.
Shoga, naona nyukua. Ah, hebu nisuke vizuri. Au unataka kukingoa kichwa changu?
Lakini shoga yangu, sio unataka kusukwa au? Unataka kusukwa? Tulia hapa nikusuke vizuri.
Haya. Nitafanyaje na mimi nataka kupendeza.
Tulia basi shoga yangu nikusuke. Na mambo.
Ehe, nimekumbuka. Wewe unaonaje hii hali ya kijijini? Kila siku zikenda vifo vinazidi.
Yaani kikweli mimi mwenyewe sengine nakaa nawaza nafikiria. Kwa nini hali imechafuka namna kama hii?
Farida. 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 Farida.
Tulijua tu. Nafikiri atakuwepo nyuma.
Farida, nilikuwa nina ombi tu kwako. Moyo wangu unazunguka Farida, kukutafuta wewe, na hakuna kitu chengine chochote ambacho nakihitaji kutoka kwako zaidi ya kukubali tu juu ya ombi langu. Nimekuwa ni mtu wa kuhangaika kwa sababu yako siku zote. Farida, ungenipa nafasi moja tu ya kuniambia nimekubali. Hata macho yangu sidhani kwamba yanakudanganya. Nakupenda.
Kwa sasa naomba uniache. Na mambo mengi sana ya kufanya. Samahani kwa hilo.
Yeye hatakiwi lakini yupo.
Farida. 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 Moyo wangu.
Hebu subiri. Hivi unapata shida ya nini? Unang'ang'ania nini wakati hutakiwi? Mimi si nipo nakutaka.
Wewe mwanamke, ni mara ngapi nakuonya kuhusu mimi? Na siku zote nitaendelea kukuambia usinifuatilie. Farida atabakia kuwa Farida na wewe utaendelea kuwa wewe. Kwenye moyo wangu kuna nafasi ya mtu mmoja tu. Fanya mambo yako.
Ndio maana hutakiwi kwenda huko.
Mshazi vipi shoga tena?
Ah, chefu bwana. Nauzi kama nini?
Kona wewe mmeenda kufanya nini?
Nimeenda kufanyaje tena? Nitakuacha sasa hivi usinitanie.
Basi basi shuke.
Kirere mbea tu, shiriki yako ulikuja nayo hapa.
Wifi,
Wifi.
mimi nilikuwa nataka nirudi tu mjini. Kutokana na hali halisi ukiangalia, yani mimi naona tu bora nirudi kule nikaendelea na biashara ndogo ndogo za kawaida kuliko kuendelea kukaa huku tena.
Mbona umechukua maamuzi ya ghafla hivyo wifi yangu?
Sio ghafla wifi, wewe mwenyewe si unajua hali halisi. Kila kitu kilichotokea wewe unakijua. Kwa hiyo mimi naona bora tu niendelee nikajishughulishe shughulishe kuliko kukaa tu huku. Ukiangalia nishampoteza mume wangu, nishampoteza pia na mwanangu. Kwa hiyo mimi sioni haja ya kuendelea kuishi hapa. Bora nirudi zangu tu huko mjini nyumbani, nikaendelee kufanya mishemishe ambazo tulikuwa tunazifanya ambazo tumeziacha kule.
Wifi, kwani usiendelee kuvumilia tu? Kwa sababu mwenzio hapa nishakuzoea. Na ukiangalia kwa sasa hivi wewe ndio kampani yangu iliyobakia. Hebu endelea kuvumilia basi.
Ni kweli wifi, lakini nimeshakaa tayari, ni muda sasa umepita, lakini sioni suluhu yoyote kutokana na matatizo ambayo tayari yameshanitokea. Kwa hiyo mimi naona yaani sina haja ya kuendelea kukaa huko, acha tu niende nikaendelee na majukumu yangu basi.
Mtaalamu, mimi nimekuja na shida.
Una shida?
Ndio.
Una shida gani?
Kuna vitu vinaendelea hapa kijijini sijavielewa mpaka sasa hivi. Ndio maana nikakimbilia kwako.
Sawa, karibu.
Asante.
Umefika.
Asante.
Umekujuaje huku?
Kuna mtu kanifahamisha, si unajua shida tena mtaalamu.
Ah, najua. Sasa itabidi tuite watu wazima.
Sawa.
Sababu sisi hapa unatujua. Sio?
Sawa, aha, sawa.
Hizi kari sisi hizi.
Jone mwanangu jone, jone mwanangu jone, ati hosani naye nenda kigombe gombe akiwiyo hosani naye nenda kigombe gombe akiwiyo hosani naye nenda kigombe gombe akiwiyo.
Karibu ni bi yetu nzima Hoseni maarufu Mapaka.
Asante. Asante.
Karibu jakazi, Oronga, sema shida yako.
Asante. Nimekuja. Kuna tatizo linanisumbua.
Una kitu kinakusumbua?
Ndio.
Zikawena mulioni tumamie unikati gogo. Nenda kwa sheha ukaseme zigo seuweza. Ule zigo wenu mulioni chuma we unikati gogo. Nenda kwa sheha ukaseme we zigo seuweza. Hapa tuende kazi kukuja hapa utaleta taula vuda mavi. Kazi ngumu itakayofanyika, kazi ni nzito.
Naomba nisaidie.
Menda kusaidia lakini ya kazi kuna zara ukiti.
Samahani, naomba nisaidie, nimehafirika.
Umefilika basi tole japi yako ba ukuleta ili huyu ujuzi wapate kidogo bu.
Sikujua, samahani.
Umenisikia wewe kazi? Wakiri makosa yao walioyatenda ndio mimi nitakusaidia.
Sisi ndo tulohusika kumuua Neema.
Lakini kwanza wakiri makosa yao. Wamekubali?
Tumekubali.
Wameshakubali. Sasa mimi nachopoka. Nachopoka mimi. Nenda zangu.
Sawa.
Ha bibi.
Kazi ngumu.
Eh? Ah. Tabani. Sasa kuna kidishi kule, hebu kanichukulie. Mna vidawadawa?
Ndio.
Ehe, je nikupe.
Sawa.
Chopoka. Nilijua tutakuja hapa. Chopoka. Nilijua tutakuja. Chopoka. Mimi ndiye wa kijiji mzee mapaka ambaye sishindwi kitu. Chopoka. Farida. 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 Amka. Uko salama? Haya. Tayari. Kila kitu nimemaliza. Kwa hiyo
Kumbuka nilikuonya. Nilikuonya.
kwani unasemaje wewe? Na hapa utarudi tu.
Usinifuatilie.
Katika kaburi lako.
Nilikuonya. Kwani hutaki kusikia? Tutaona.
Nakwambia mimi uniwezi.